Tena Moscow. Rais Vladimir Putin wa Urusi amempa uraia mhandisi wa zamani wa Marekani Edward Snowden ambaye tangu mwaka 2020 amekuwa mkazi wa kudumu nchini Urusi. Dikrii iliyotolewa na Putin hapo jana iliwapa uraia wa Urusi raia wengine 72 wa mataifa ya kigeni. Haifahamiki hata hivyo ikiwa Snowden ameshaukanusha uraia wake wa Marekani. Mvujisha siri huyo anatakiwa nchini Marekani kukabiliana na kesi za mashitaka ya ujasusi dhidi yake. Mfanyakazi huyo wa zamani wa shirika la usalama la Marekani alikimbia nchi hiyo baada ya kuvujisha siri ya nyaraka za programu za ujasusi mwaka 2013. Alikuwa ameshalifanyia kazi shirika hilo tangu mwaka 2009. Mnamo mwaka 2019, Snowden alisema kwamba alikuwa tayari kurejea Marekani ikiwa tu angelihakikishiwa kutendewa haki kwenye kesi dhidi yake. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani Ned Price amesema msimamo wa nchi yake juu ya Snowden bado haujabadilika. Copenhagen. Denmark imegundua kuvuja kwa gesi kutoka kwenye bomba bovu la gesi kutoka Urusi Nord Stream 2. Mamlaka ya baharini nchini humo imeweka utepe wa eneo salama kwenye eneo la maili 5 kuzunguka kisiwa chake cha Bornholm. Mamlaka hiyo imesema gesi inavuja ni hatari kwa safari za baharini. Msemaji wa Nord Stream Ulrich Lisek amesema mamlaka zimegundua eneo kubwa lenye mapovu karibu na kisiwa hicho. Bomba hilo lilijengwa ili kuongeza kiwango cha gesi kutoka Urusi kuja hapa Ujerumani, lakini mradi huo ulisimamishwa kabla ya kuanza kazi. Wawakilishi wa ikulu ya Kremlin wamependekeza hivi karibuni kwamba mradi huo unapaswa kuachiwa uendelee. Mwezi uliopita, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema ni jambo linalowezekana kiufundi kuendelea kufikisha gesi hiyo. Teheran. Jeshi la Iran limeanzisha mashambulizi ya ndege zisizo rubani na mizinga kuelekea maeneo yanayokaliwa na makundi ya waasi wa Kurdi wanaotaka kujitenga ndani ya ardhi ya Iraq.